Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, habari za wakati huu. Nina imani sasa wote tuko tayari kuagana na mwaka 2020 na kupokea vizuri mwaka 2021. Ninawashukuru na naendelea kuwashukuru sana kwa kile ambacho mnakifanya kwetu, lakini zaidi pia ninawashukuru wale ambao mmekuwa mkiwachangia na kuwasaidia watu wote wenye matatizo, sio tu ambao wako kwetu, hata wale ambao wamewazunguka. Kama ambavyo nimekuwa nikisema, sisi tunafanya mfano na tunawakumbusha tu kwamba tunatakiwa tusaidie wenye matatizo. Leo nimezoea mara nyingi nikitaka kuongea na nyie ninaongelea kwanza bidhaa zetu, alafu ndo mwishoni naongelea kile ambacho nimekusudia kukileta kwenu. Lakini kiukweli leo hata kuishika bidhaa mikono yangu imegoma. Kwa kitu ambacho nimekutana nacho, ndio zile kesi ambazo nikikutana nazo mara nyingi nazifanya kwa uoga, kwa sababu tunaambiwa tusiamini ushirikina, lakini pia kuna kesi unakutana nayo kabisa inakuonyesha kwamba hapa yawezekana kuna mkono wa giza au kuna shida nyingine ya giza, kwa sababu ndio maana watu wanaombewa, mapepo yanalipuka, watu wanapona, na ndio maana watu wanasomewa dua, mapepo yanalipuka, watu wanapona. Kwa hiyo ndio maana nasema hatuamini ushirikina, lakini kuna familia jamani zinapita. Nakumbuka siku za nyuma nilikutana na familia moja, sitapenda kuitaja. Wakati naendelea kuhudumia ile familia, nilikutana na visa vingi sana kwenye maisha yangu. Kwanza wakati naendesha gari narudi hotelini kwenye mkoa nilipokuwa, ghafla niliacha kuona. Yaani nikawa sioni mbele. Na nikawa gari ikija na nimulika kwenye macho, nikifungua macho nilikuwa naumwa sana. Lakini nilishuka kwenye ile gari nikajaribu kuona kwamba kule kwenye gari labda ndo kuna lile pepo. Nikashuka chini, nilivyoshuka chini ndo nikawa sioni kabisa. Bahati nzuri nikachukua simu, nikaangalia kwa tabu kwa sababu mwanga ulikuwa unaniumiza sana macho, nikapiga simu kwa kaka ambaye nilikuwa nimeenda kufanya kazi za watu wa World Education. Kwa hiyo wakati nafanya zile kazi za watu wa World Education, nilikutana na hiyo familia. Kwa hiyo nikaanza kuisaidia ile familia. Katika kuisaidia ndo nikaanza kukutana na hizo mbinde mbinde sasa. Kwa hiyo nikampigia simu driver ambaye ni wa kampuni ile wa hiyo taasisi, nikamwambia naomba uje unichukue, nimekwamia sehemu fulani, naona ghafla sioni. Akaja pale akanichukua, akanipeleka hospitali, wakaniangalia macho, wakasema mbona hana tatizo lolote, hatuelewi ni nini. Alafu macho yakawa sasa sio mekundu, hayana shida yoyote, lakini tu nikawa sioni. Kwa hiyo wakanipa dawa, nikarudi hotelini, nikapiga magoti, nikampigia mchungaji wangu simu, nikamwambia nimekutana na changamoto, ni ghafla tu nimekuwa sioni. Tukafanya maombi, nilivyoamka asubuhi Mungu akanisaidia nikarudi kuona. Lakini nilivyorudi tena kwenye ile familia kwa lengo la kwenda kuwapelekea tena chakula na vitu kama hivyo. Nilivyorudi hotelini, nimelala hotelini chumbani usiku wa manane saa 8 nikajikuta nimelala kwenye korido. Kwa hiyo ile familia ilinipa mtikisiko, yani nilitikiswa kweli kweli. Kwa hiyo nilikuwa nakutana na vitu kama hivyo. Siku nyingine nilikuwa nafungua mlango natoka kabisa naanza kushuka ngazi ndo nagundua niko nje, narudi ndani. Lakini mwisho wa siku sikukata tamaa, niliendelea kufanya maombi na nikaweza kumsaidia yule mgonjwa mpaka pale ambapo nilifikia. Leo nimekutana na kesi nyingine ambayo imeniacha mdomo wazi. Jana nilikwenda kusuka nywele zangu nzuri ambazo ni dread, nilikuwa nimeziondoa miaka mingi nikazitunza. Jana nimeenda kuzirudisha kichwani. Wakati nasuka, kuna kijana mmoja akawa ananitengeneza kucha. Akaniambia, Dada Flora, hongera, unafanya kazi nzuri sana, lakini familia yetu ina matatizo na ninaogopa kukwambia. Mara nyingi nasemaga nitakwambia, lakini naogopa. Nikamuuliza, familia yako ya wapi? Akaniambia mimi ni mtu kutoka Kagera na pia familia ambayo ina matatizo ni ya mamangu mdogo. Nikamuuliza una matatizo gani? Akaniambia nina dadangu alikuwa mzuri sana, amejifungua na miezi 4 amekatwa miguu yote miwili. Sasa mimi moja kwa moja nikakumbuka kuna ile taasisi ya MPOW ambao wamekuwa wakisaidia viungo bandia. Nikamwambia mwambie aje. Akachukua simu akampigia yule mamake mdogo akamwambia nimekutana na dadangu mmoja hapa, tunafahamiana, ni mteja wangu. Nimemweleza kuhusiana na tatizo la dada, amesema nimwambie aje ili aweze kumsaidia kupata miguu ya bandia.
Yule mama akawa anashukuru, analia kweli kwenye simu, akaambia lakini hapa nilipo sina hata shilingi 100, nitamletaje? Nikamuuliza kwani ni nauli shilingi ngapi? Akanambia yule mama kwa sababu ni mtu mzima na yeye amekatwa miguu lakini amekatwa kwenye vidole. Nikamuuliza kwa nini wanakatwa, mama kakatwa, mtoto kakatwa? Akanambia dada, hiyo familia wana kama changamoto na sio tu huyo na wengine tena. Nikamwambia okay, tufanye hivi, tujue nauli ni shilingi ngapi, mimi nimtumie nauli alafu waweze kuja. Akanambia itabidi waje watu watatu. Aje huyo mama ambaye ni mamake na huyo binti, alafu aje na huyo binti ambaye amekatwa miguu yote miwili, na aliniambia ametoka kujifungua ana mtoto mdogo wa miezi 4. Kwa hiyo inabidi aje naye kwa sababu ananyonyesha. Nikamwambia sasa huyo bado vidonda vyake si havijapona? Akasema kikubwa wanatakiwa, waliandikiwa kuja Bugando lakini wakawa hawana uwezo. Nikamwambia kama waliandikiwa kuja huku basi waje tujaribu kuombaomba tuungeunge wafanyiwe check up. Kwa hiyo nikaongea na mama nikamwambia nakutumia nauli, nikawa nimemtumia 100,000 ili waweze kuja wawili na mtoto mchanga. Nikamwambia kuna mtu hapo mwenye simu? Akanambia yupo. Nikamwambia nipi mwenye simu yani ya kuweza kupiga picha? Akanambia yupo lakini ni jirani. Nikamwambia mko tayari awapige picha anitumie? Wakasema tuko tayari kabisa, hakuna neno. Nikaongea na huyo mwenye simu, nikamwambia naomba wapige picha unitumie hata clip labda ya video ili nione mazingira wanayoishi na tatizo walilonalo. Ndugu yangu, alichonitumia naomba ukisikilize mwenyewe alafu ninarudi.
Jamani Watanzania wenzangu, nawaomba munisaidie na wanangu hao wote mnaona vilema hapa, baba zangu, wadogo zangu, makanisa, misikiti, makerezia, ndugu mheshimiwa, ndugu Pombe Magufuli, unatuona tuko hapa, wanangu miguu hawana viatu, hatuna msaada. Mwanangu huyu nimemtoa jujuzi hospitalini, miguu yake haijapona, ika hapo bado inamuuma. Sasa Aunty Flora ametusaidia, akatuita twende Mwanza, akatumia nauli ya kutupakia, tunaenda Mwanza ili atushughulikie, tuone kwamba tunaweza kupata viatu vya huyu, lakini bado miguu bado inamuuma. Lakini ndugu yangu, mimi nalia mbele yenu, mimi naomba rafiki zangu, baba zangu, wadogo zangu, wenye kanisa, wenye misikiti, wenye makerezia, unatuona humu chakula hatuna, kajumba kenyewe tuna kachumba kamoja, tunalala humu na shida, waenda ukawa tunakula, waenda ikawa tunashinda njaa, nashinda barabarani hapa. Naomba watu 100, 200, mwenye kunisaidia kama hindi, kulima hatuwezi, miguu haiwezi kwenda kwenye maji nje. Naomba mnisaidie ndugu Mheshimiwa Magufuli, naomba utusaidie, tupeleke hospitali yoyote ile, watupatie nani kinga ya kusaidia wanangu wengine tena wasishikwe.
Nilichokutana nacho ndio hicho ambacho umekiona. Kiukweli mwili wangu umepigwa ganzi. Nilichokifanya nikampigia simu nikamwambia hebu niongee na huyo mama. Nikaongea na yule mama, hawezi kuongea, analia. Yaani kinachomliza sielewi ni huzuni wa kukatwa miguu au ni furaha ya kupata labda nauli ya kuja kwenye kuchekiwa zaidi. Yaani yule mama akawa tu analia. Nikawauliza, sasa mnakuja wangapi? Mbona kama nimeona na wengine pia wana hiyo shida. Akaniambia kama huyo mtoto amekatwa lakini yeye pia hana shida ya kuwa, hana shida sana, haumwi tena. Lakini shida alionayo ni hiyo, hawezi kutembea kwenda shule. Lakini kuna mwingine tena pembeni na yeye amekatwa na anaendelea kuumwa. Akawa ananisisitiza zaidi, wanachoomba kikubwa wafanyiwe check up, wajue ni nini, kwa sababu familia inaenda kuteketea kwa kukatwakatwa viungo vyao. Kwa kweli kimeniumiza. Nilichokifanya nimewatumia tena hela nyingine. Najua hali ni ngumu ya maisha, lakini nimechukua akiba yangu ya watoto wangu ambao wanafungua shule Januari, nikawatumia kwanza hiyo waweze kuja, wakati mimi nikiwa ninalileta hili kwenu muweze kunisaidia. Nina marafiki wengi sana ambao wako nje. Naomba mkiona hili jambo jamani, naombeni mnisaidie. Hii familia kweli nimeogopa. Yaani kesi kama hizi ndo zinanitoaga chumbani, zinanilaza nje. Lakini Leo nitahakikisha nimefanya maombi ya kutosha, na naomba wewe unayenitizama, naomba ufanye maombi ya kutosha. Kama kuna pepo liko kwenye ile familia, waliache huko wanakotoka waweze kuja huku na lile pepo libaki kule. Wanatokea Kagera, wilaya ya Bukoba vijijini, na kijiji kinajulikana kama Nsunga, na hii familia ni familia ya Kalanzi. Ni familia ambayo hapo unapopaona hizo clip unazoziona ndivyo wanavyoishi. Wanalala hapo kwenye hicho chumba wote unavyowaona. Kwa kweli usiseme twafa, usiseme nina shida, usiseme nina majanga, usiseme nina hali ngumu. Yaani usirudie kusema Mungu amekusahau. Kumbuka kwamba kuna watu wanapita kwenye changamoto kubwa kuliko ya kwako. Leo siku yangu haitakuwa nzuri. Mwisho wa mwaka nimeenda kumaliza na hii kazi ya hii familia. Nimemaliza na ili tatizo la hii familia. Najua check up yao itakuwa ni gharama kubwa, lakini pia watahitaji miguu ya bandia, lakini pia wapo wao watahitaji wheelchair kwa sababu huyo dada ambaye amezaa hawezi kutumia miguu ya bandia mpaka vidonda vipone. Na kuna clip nyingine hapo unaziona jinsi ambavyo anahudumia watoto kwa shida. Huyo mtoto ambaye miguu yake imekatwa na kanyagia hivyo hapa palipokatwa, nimemwangalia nimesisimkwa mwili. Ninaomba nililete kwenu, sina la ziada zaidi, nawaombea tu mkaupokee mwaka vizuri, na ninaomba kama una mpango wa kula nyama kilo 2, naomba upunguze robo tu ije kwa hii familia. Robo tu itume kwenye hizo namba hapo ije kwenye hii familia ambayo inateseka. Sina la ziada, ninaomba tu tuungane kuwasaidia.